Ukifa katika hali hizi, basi wewe umepata mwisho mwema. Alama ya kwanza ni anutqu bishahada, kuitamka ile shahada ya la ilaha illa Allah. Rasulullah Muhammadin alayhi salatu wassalam anasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule mwenye itakuwa neno lake la mwisho ni la ilaha illa Allah, basi huyo ataingia peponi, ameupata mwisho mwema huyu. Na ndio maana mtu akiwa yupo kwenye sakratul maut, watu humtamkisha laqinu mautakum bila ilaha illa Allah, watu umtamkisha yule bwana aweze kuitamka tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha, ili kusudi tu aweze kuitamka, kwa sababu lau ataitamka kafanikiwa kuitamka kipindi kile la ilaha illa Allah, basi huyu mtu atakuwa amekufa shahidi, yani atakuwa ameipata husnul khatima. Huyo ni mtu wa kwanza. Naam, ama alama ya pili ni mtu kufa mchana wa Ijumaa au usiku wa Ijumaa. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yamutu yauma aljumaa, atakufa siku ya Ijumaa, au lailatal jumaa, au akafa usiku wa siku ya Jumaa, illa waqahu Allahu min fitnati alqabri, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuokoa huyu mtu na fitna au na adhabu za kaburi. Kuonesha mtu kufa mchana wa Jumaa au usiku wa Jumaa ameipata husnul khatima, Allah anamwepusha na adhabu za kaburi. Ila hapa kumetajwa sharti, ameanza Rasul, ma min muslimin, hakuna katika muislamu yoyote. Kwa hivyo sharti ya huyu mtu aliyokufa Jumaa, ima mchana au usiku, ili aweze kuepushwa na zile adhabu za kaburi au ili iwe husnul khatima, ni awe muislamu. Naam. Ama mtu wa tatu ni alistishhadu fi sahati alqital, ni yule aliyeuawa kwenye uwanja wa vita. Waislamu wanapigana dhiddu al-a'da, wanapigana na makafiri, basi pale atakayeuawa pale, huyu amekufa fi sabilillah, yani ameipata husnul khatima. Ama alama ya nne ni mtu atakayekufa fi sabilillah, akiwa yupo kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ima yupo kwenye kuitafuta elimu, pengine mwanafunzi amepelekwa kuitafuta elimu ya kisheria, ameenda madrasa, kwa bahati nzuri njiani au kule kule akapatwa na mauti, basi yule ameipata husnul khatima. Ama mtu wa tano ni almautu bidail batni, mtu kufa kwa maradhi ama kwa ugonjwa wa tumbo. Ameumwa na tumbo huyu mtu mpaka kuumwa kwake na tumbo ikawa ni sababu ya kifo chake, yani kufa kwake ni tumbo ndo ilimuuma, alisumbuliwa na tumbo sana mpaka mauti ukampata kwa staili ile. Ama mtu anayefuatia mautul mar'a fi nifasiha bisababi waladiha, ni mwanamke atakayeuawa na nifasi, yani kuzaa kwake ikawa ni sababu ya kifo chake. Anajifungua yuafa mama, pengine mtoto yapona, au pengine anakufa mama na mtoto pia yuafa, basi huyu ameipata husnul khatima. Naye siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba zake, ma ta'udduna shahidu fikum, nyinyi mnafikiria shahidi ni nani? Yaani mnavyofikiria nyinyi shahidi ni nani? Aliuliza masahaba, yaani aliyekufa shahidi ni nani? Wakasema, ya Rasulullah, man qutila fi sabilillah fahuwa shahidun, ewe mtume wa Allah, shahidi sisi tunayemjua ni man qutila fi sabilillah, ni yule atakayeuawa akiwa yupo kwenye kupigana dhidi al-a'da, anapambana na maadui, amepigana fi sabilillah, kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, akauawa, basi huyo ni shahidi. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, inna shuhadaa ummati idhan la qalil, ikiwa ni hivyo basi mashahidi katika umati wangu ni kidogo. Yani kuonesha ili jawabu linaonesha kwamba si huyo peke yake, wapo wengine. Masahaba akauliza, faman hum ya Rasulullah, hebu tuambie ni kina nani hao mashahidi wengine ya Rasulullah. Sikiliza sasa, Rasulullah akasema, man qutila fi sabilillah fahuwa shahidun, huyo mlontaja nyinyi, huyo ni wa kwanza. Akaendelea Rasulullah, waman mata fi sabilillah fahuwa shahidun, na mwenye atakufa akiwa kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo hii kama tulivyosema, ima au talibul ilm, njia yote ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakuwa mtu si talibul lil ilmi, si mwenye kutafuta elimu, pengine ni wale watu, mtu ametoka ameenda sehemu kutangaza Uislamu, kule kule akapatwa na mauti, yeye yupo fi sabilillah, maadamu ametoka kwa ajili ya dini, basi anakuwa yupo fi sabilillah. Huyo Rasulullah akasema lau atakufa huko fahuwa shahidun. Wangapi huyo? Wa pili akasema huyo amekufa shahidi. Akaendelea, waman mata fil batni fahuwa shahidun, mwenye atakufa na ugonjwa wa tumbo, tumbo imemsumbua mpaka ni sababu ya kifo chake, fahuwa shahidun. Mwingine huyo akasema huyo pia naye ni shahidi. Walmar'atu yaqtuluha waladuha fahiya shahida, na mwanamke atakayeuawa na mtoto wake, yani kujifungua kwake ikawa ni sababu ya kifo chake, fahiya shahida, basi pia naye anakuwa amekufa shahidi, yani ameipata husnul khatima. Rasulullah bado yuendelea.